Vijana 900 ni miongoni mwa vijana 6000 kutoka nchi za Kenya na Uganda waliolengwa kunufaika na programu ya Tujiajiri inayoendeshwa na benki ya KCB kwa ushirikiano na shirika la maendeleo la Ujerumani la GIZ. Meneja wa benki hiyo tawi la Morogoro, Clement Mwanzalima, na meneja mradi Betty Mavure wanaeleza fursa za programu hiyo.
Hakuna kitu kizuri kama kupewa fursa, kuitumia vizuri na kusoma na mpaka ukamaliza. Inamaanisha kwamba una nidhamu. Unaweza kuwashauri honesty, ubunifu, kuweza kutumia kile ulicho nacho, kile kipaji ulicho nacho kukiendeleza au kupata ajira. And I believe you guys are so young kiasi kwamba mna simu viganjani. Kwa hiyo kama ni ufundi seremala, advertise your business nini online, tumia ubunifu wa aina yoyote. So make yourself present, make yourself relevant in this world.
Kupitia mradi huu jumla ya Watanzania 1780 ikiwemo wanawake na vijana wamefaidika hadi sasa, na idadi hiyo bado inakuwa, na matarajio ya mwaka huu ni kusaidia vijana 5,000. Safari ya programu ya Tujiajiri hadi kufikia ubia wa GIZ E4D ambayo kwetu sisi kama KCB Bank, hii kwetu ni corporate social investment, na nia yake kubwa ni kupunguza wazo la kuajiriwa na kuhamasisha zaidi kujiajiri.
Mratibu wa shirika la GIZ Constantine Shiratu na mkurugenzi wa chuo cha VETA kanda ya Mashariki Wilhard Soko wakaeleza mikakati zaidi.
Kwenye hii mradi huu tuna vijana 960 tu. Kwa hiyo nchi zingine za Kenya na Uganda wana idadi kubwa zaidi. Kwa hiyo naomba iwe chachu kwetu.
Ufundi stadi ni kwa kila mmoja wetu, hamna kozi ya wanaume, hamna kozi ya wanawake. Kila mtu anakaribishwa VETA kupata ufundi stadi, na hilo ni muhimu sana. Yoyote anayepita kwenye chuo cha ufundi stadi, na kwa namna ya pekee chuo kinachomilikiwa na VETA, hajawahi kulalamika, kwa sababu ufundi stadi ni maisha.
Hawa hapa ni baadhi ya wanufaika wa programu hiyo.
Na kupitia mafunzo haya nimepata ujasiri na nimegundua kwamba hakuna kazi ya kiume wala kazi ya kike. Wakati unaanza ni changamoto kidogo. Mimi nawaambia kwamba wathubutu, yani usiongee kitu kabla hujakifanya. Kabla hujasema kwamba ni cha kiume, kifanye kwanza. Kwa hiyo ukiamua na ukajipa ujasiri, hakuna jambo la mwanamke wala la mwanaume, unaweza ukafanya.
Ukiwa na nia na ukiwa unajikubali, naamini hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo naambia tufanye kazi. Fursa zipo kama hivi, KCB ametoa fursa, nimeipambania, nimemaliza sasa hivi aluminium nimejifunza na naweza vizuri. Nashukuru Mungu, nimefungua kwa ofisi yangu kadogo. Ingawa nipo Morogoro, lakini ofisi yangu ipo Dar es Salaam, Kinyerezi.
Mafunzo hayo yamefungwa na mkuu wa wilaya Mvomero Judith Nguli.
Niwaombe twende tukatumie hii ujuzi, elimu, hii taaluma mlioipata, twende tukaifanyie kazi, ionyeshe matokeo. Msiende mkaachia kati, muende mkafanye uwezeshaji wa matokeo, twende tukayaone.
Mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.